Wizara ya Maji imesisitiza kuwa ni wajibu wa serikali kuhakikisha mabwawa ya maji na yale ya tope sumu yanakidhi vigezo vya usalama kwa mujibu wa sheria ya rasilimali za maji ili kulinda maisha ya wananchi na mali zao. Kauli hiyo imetolewa leo Julai 16, 2025 na mkurugenzi wa ufuatiliaji na tathmini kutoka Wizara ya Maji Bi Diana Kimario wakati akizungumza na wanahabari katika ofisi za wizara hiyo Mtumba jijini Dodoma kuhusu maandalizi ya mkutano wa mwaka wa usalama wa mabwawa utakaofanyika jijini Mwanza kuanzia Novemba 19 hadi 21, 2025. Amesema mafunzo kuhusu tahadhari za dharura za kukabiliana na majanga ya mabwawa ya maji na tope sumu ni muhimu kwa wataalamu wa sekta hiyo pamoja na jamii kwa ujumla ili kupunguza athari za maafa. Kutoka Dodoma, mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Jambo TV.
Wizara inatekeleza jukumu hilo kwa namna mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya kuwajengea uwezo wamiliki wa mabwawa ya maji na tope sumu kuhusiana na usalama wa mabwawa. Na elimu hii serikali imekuwa ikitekeleza kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Ndugu wanahabari, kwa miaka 3 sasa mfululizo, Wizara ya Maji kwa kushirikiana na Tanzania Chamber of Mines pamoja na kampuni ya City Engineering imekuwa ikiandaa mikutano unaoambatana na mafunzo kuhusiana na usalama wa mabwawa ya maji. Taasisi ya Chemba ya Migodi Tanzania ni miongoni mwa wadau wanaoshirikiana na serikali kupitia sekta ya madini ambapo mabwawa ya tope sumu na ya kuhifadhi maji yanatumika kwa wakati mmoja. Kupitia Chemba ya Migodi Tanzania, serikali imeweza kuwafikia wadau wengi wanaojishughulisha moja kwa moja na mabwawa wakiwemo wamiliki na wataalamu wa mabwawa yanayohitajika kwa shughuli za uchenjuaji madini. Ushirikiano huu umekuwa na tija sio tu kwa taifa letu bali katika kulinda na kuhifadhi mazingira yetu zikiwemo rasilimali za maji ambayo ni tunu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Vile vile serikali inaamini katika ushirikiano na wadau wa sekta binafsi na hivyo katika maandalizi haya ya mkutano wa mwaka huu wa 2025 maandalizi imekuwa ikishirikiana na kampuni ya City Engineering. Hii ni kampuni ya Kitanzania iliyojikita katika utoaji wa huduma za uhandisi na ushauri wa mazingira katika usimamizi wa taka za migodini na usanifu wa mabwawa ya maji. Kampuni hii ya City Engineering imekuwa na mchango mkubwa nchini hususan eneo la utunzaji wa rasilimali za maji kupitia shughuli zake. Sambamba na hilo, imekuwa chachu katika kuhakikisha mkutano huu unafanyika kila mwaka na unapata wataalamu wabobevu kutoka mataifa yaliyopiga hatua katika eneo la usalama wa mabwawa. Ndugu wanahabari, ningependa kurejea kumbukumbu za mkutano wa mwaka jana, mwaka 2024, kwa ushirikiano taasisi hizi tatu, yaani Wizara ya Maji, Taasisi ya Chemba ya Migodi na City Engineering. Mwezi Oktoba mwaka 2024 ulifanyika mkutano ulioambatana na mafunzo kuhusu ubunifu wa kapeti la kuzuia maji ya tope sumu kupenya chini ya ardhi kwa ulinzi wa mazingira hususani maji chini ya ardhi na usalama wa mabwawa. Mafunzo hayo yalihudhuriwa na washiriki wapatao 150 na yalijenga uelewa na kuongeza ufanisi kwa washiriki kutokana na kubadilishana ujuzi kutoka kwa wataalamu waliobobea na mataifa yaliyoendelea kwenye eneo linalohusu usalama wa mabwawa. Tulipata wataalamu kutoka Afrika Kusini na walikuwa miongoni mwa wawezeshaji katika mafunzo hayo. Kadhalika tulipata uzoefu kutoka Mamlaka ya Usalama wa Mabwawa, yani Dam Safety Authority ya nchini India, hali iliyowezesha kuongeza maboresho kwenye uishaji wa miongozo ya usalama wa mabwawa ambayo ilifanyiwa mapitio katika mkutano huo. Ndugu wanahabari, kwa mwendelezo wa kuhakikisha tunaimarisha usalama wa mabwawa ya maji na tope sumu, Wizara ya Maji kwa kushirikiana na Chemba ya Migodi Tanzania Na kampuni ya City Engineering imeandaa mafunzo ya siku 3 yatakayoshirikisha wataalamu kutoka kwa wamiliki wa migodi kwa ajili ya usalama wa mabwawa ya maji na yale ya tope sumu migodini. Wamiliki wa mabwawa makubwa ya maji, wataalamu wa mabwawa waliosajiliwa na wataalamu kutoka serikalini ambao wanahusika na shughuli za usimamizi wa mabwawa ya maji na tope sumu. Mkutano huo utakaoambatana na mafunzo utafanyika jijini Mwanza kuanzia tarehe 19 hadi 21 mwezi Novemba 2025 katika hoteli ya Malaika. Kauli mbiu ya mkutano huo ni tahadhari za dharura za kukabiliana na majanga ya mabwawa ya maji na tope sumu. Kwa Kiingereza ni Emergency Preparedness and Response for Tailings and Water Dams. Ndugu wanahabari, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimeshuhudia majanga yatokanayo na mabwawa ya maji na tope sumu yanabomoka. Hili si jambo geni, kwani pia limekuwa likiripotiwa na vyombo vya habari katika nchi za wenzetu ambapo wamekumbwa na majanga makubwa zaidi yatokanayo na kubomoka kwa mabwawa hususan ya tope sumu. Hivyo ni jukumu letu sisi kama serikali kuhakikisha tunalinda usalama wa wananchi na mali zao. Ndiyo maana tunaandaa mikutano kama hii inayoshirikisha wadau ili sote tuweze kuwa na uelewa wa pamoja kuhusu hatua za dharura za kuchukua zinapotokea ajali za kubomoka kwa mabwawa haya ili kuokoa maisha ya watu na mali na vile vile kulinda miundombinu hii muhimu ya kuhifadhi maji na tope sumu. Ndugu wanahabari, kwa kuzingatia kuwa mabwawa pamoja na kuwa ni miundombinu muhimu kwa ajili ya kuhifadhi maji kwa shughuli za kiuchumi na kuhifadhi tope sumu litokanalo na shughuli za uchenjuaji wa madini, yasipohifadhiwa vizuri ni hatari kwa mazingira, vyanzo vya maji, mali za jamii na hata yanaweza yakasababisha vifo. Hivyo, mafunzo haya ya tahadhari za dharura za kukabiliana na majanga ya mabwawa ya maji na tope sumu ni muhimu kwa wataalamu wetu na jamii kwa ujumla ili kupunguza athari ya maafa ikiwemo vifo na uharibifu wa mali kwa watu wanaoishi chini ya mkondo wa mabwawa kwa kuhakikisha tahadhari ya mapema inatolewa na hatua stahiki zinachukuliwa kwa wakati unaofaa ikiwa bwawa litaonyesha ishara za kujaa kupita uwezo wake wa kisanifu, kubomoka au dalili za kupasuka na kuanza kuvuja. Ndugu wanahabari, napenda kuchukua fursa hii kuwaalika wataalamu na wamiliki wa mabwawa ya maji na tope sumu, taasisi na watu binafsi wanaojishughulisha na mabwawa pamoja na wale wanaoishi maeneo yanayozunguka bwawa kujisajili kwenye mafunzo haya muhimu yanayohusu tahadhari za dharura za kukabiliana na majanga ya mabwawa ya maji na tope sumu yanayotarajiwa kufanyika tarehe 19 hadi 21 Novemba mwaka 2025 jijini Mwanza. Ndugu wanahabari, nimalizie kwa kuwashukuru taasisi ya Chemba ya Migodi Tanzania pamoja na kampuni ya City Engineering ambayo ni mwanachama wa Chemba ya Migodi kwa kuasisi suala hili muhimu na kuazimia kuwa kila mwaka kunafanyika mkutano unaohusu masuala ya usalama wa mabwawa ya maji na tope sumu pamoja na kuandaa dhima tofauti tofauti kulingana na mabadiliko ya teknolojia na uhitaji wa wadau kwa wakati huo.